Amani na salama ndio salamu inayotambulisha parokia ya Bikira Maria Malkia wa Malaika Kongowe. Misa ya Dominika inaendelea na mwadhimishaji mkuu ni Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi.
Napenda kuanza kwa kuwatakieni heri na baraka kwa mwaka huu.
Padre Oscar Girardin, paroko wa parokia ya Bikira Maria Malkia wa Malaika Kongowe, anatambua kuwa kuchangia kunamaliza nguvu hasa ya utoaji, na anamwalika Baba Askofu kutia neno ili kuongeza nguvu kwa waamini.
Tunakuomba sana utusaidie sisi pia kwa neno lako kuendelea kuchangia bila kuchoka wala manunguniko, ili jengo letu la hekalu la Mungu likamilike mapema kadri ya mpango wa Mungu ambaye yeye anajua yote katika dunia hii. Mhashamu wa Askofu Mkuu, karibu sana kwa neno lako.
Mwaka mmoja uliopita, Askofu Mkuu alitembelea parokia hiyo na kuweka jiwe la msingi kwa ajili ya ujenzi wa kanisa jipya. Mwaka mmoja baadaye aliwasili kuangalia mwendelezo wa kile alichowekea jiwe la msingi.
Baada ya mwaka mmoja nimerudi tena na nimekuta kanisa liko linayongayonga. Hicho kinachoonekana, ndugu zangu, kinasema mengi. Kwanza kinatushuhudia juu ya uhai wa parokia ya Kongowe.
Kujitolea ni swala linalofanya mioyo ilegee, lakini hapa Baba Askofu anawatia moyo na kuwaongezea nguvu tena ili kukamilisha lengo walilolianzisha.
Mpaka sasa mmeenda vizuri, mnaweza bado kuendelea vizuri, na tunapenda kuwaunga mkono. Ofisi yangu itakuchangieni milioni 30.
Akisoma risala kwa niaba ya waamini wote, mwenyekiti wa parokia ya Bikira Maria Malkia wa Malaika Kongowe Salvatore Shigele anaelezea nia thabiti ya kujenga kanisa jipya.
Aidha, kwa pamoja chini ya Baba Paroko na kwa kuzingatia maombezi ya Bikira Maria Malkia wa Malaika, tuliongozwa kuamua kuweka alama ya miaka 150 ya uinjilishaji nchini Tanzania na ya miaka 10 ya parokia hii kwa kuanza ujenzi wa kanisa jipya, ukumbi, madarasa pamoja na ofisi ndani ya jengo moja. Lengo ni kurudisha shukrani kwa Mungu kwa makuu na ya kustaabisha aliyotutendea.
Tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2011 parokia hii ilizaliwa kutoka parokia ya Antonio Padua Mbagala na Padre Oscar Girard kuwa paroko wa kwanza. Miaka 10 sasa na parokia imekuwa na kuwa na vigango vinne: Mwandege, Kisasa na Mlamleni. Wameamua kuweka alama kwa miaka 150 ya Ukristo nchini Tanzania na miaka 10 ya parokia hiyo kwa kujenga kanisa ambalo litapunguza adha ya waamini kusali wakiwa nje ya kanisa.